Akasema hivi, come on, talk to me. Hallelujah.
Amen.
Akasema ulimwengu hauwezi kuwatambua, maana haukumtambua hata yeye. Look at me. Hey, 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 hey. Ulimwengu hauwezi kuwatambua. Neno la Mungu linasema kwa maana haukumtambua hata yeye. Unaelewa maana yake? Maana yake wewe ni fumbo kama Kristo alivyokuwa. Wewe ni fumbo kama Kristo alivyokuwa fumbo.
Amen.
Ulimwengu hauwezi kuwatambua maana haukumtambua hata yeye. Kama ambavyo haukumtambua yeye, ndivyo ambavyo hauwezi kuwatambua ninyi. Ninyi na yeye ni kitu kimoja, wote ni fumbo. Mlikotokea sio ulimwenguni huku, mmetokea kwenye ulimwengu mwingine, ulimwengu wa Mungu. Ndio maana Yesu alijua, na mara nyingi akawa anasema ninyi ni wa chini, mimi ni wa juu.
Amen.
Ninyi mmezaliwa kwa jinsi ya mwili, mimi nimezaliwa kwa jinsi ya roho.
Amen.
Alijua ulimwengu haumjui.
Yes.
Wakristo, tambueni, ulimwengu haukutambui.
Amen.
Haukujui. Ndio maana ni makosa kuacha ulimwengu ukufafanue.
Amen.
Hauwezi kukufafanua kwa sababu haukutambui wewe ni nani.
Yes.
Hawakujui mtu wa Mungu.
Yes.
Wanachojua ni uliposoma, wanachojua ni unapokaa, wanachojua ni mambo kwa jinsi ya mwili.
Uh-huh.
Meanwhile, maandiko yanasema kuna zaidi kuhusiana na mtu, zaidi ya mambo ya mwili.
Uh-huh.
Kuna mambo ya roho ambayo ni halisi kuliko mambo ya mwili.
Amen.
Sitaacha ulimwengu unitafsiri. Ulimwengu haujui chochote kuhusu mimi.
Amen.
Sitaacha ulimwengu unitafsiri, haujui chochote.
Yes.
Rafiki zangu hawajui chochote.
Yes.
Kwa mujibu wa roho, I'm much greater.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mimi huyu wa nje na mimi yule wa ndani hatufanani wewe Petro, kwa maana damu na nyama
Mm-hmm. Mm-hmm. Havijakufunulia.
havijafanyaje?
Havijakufunulia.
Havijafunua nini?
Ufunuo huu.
Ufunuo wa utambulisho. Kumbe utambulisho unaweza kujulikana kwa ufunuo. Ndio ambacho Yesu anasema hapa.
Yeah.
Anasema damu na nyama havijakupa huu ufunuo wa kujua mimi ni nani. Kwa Yesu anakiri kwamba kujua mimi ni nani ni matokeo ya ufunuo. Sijui mmeelewa?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Yesu anasema ili ujue mimi ni nani, hauwezi kunijua isipokuwa kwa ufunuo. Na sio tu hivyo, ili mtu ujijue hauwezi kujijua isipokuwa kwa ufunuo. Are you getting my point? Identities are discovered by revelation.
Amen.
Una discover utambulisho wako kwa ufunuo, mtu wa Mungu.
Amen.
Mungu akupe ufunuo.
Mm-hmm.
Akupe ufunuo.
Amen.
Akupe ufunuo.
Amen.
Akupe ufunuo. Macho yako yafunguke, yatiwe nuru.
Amen. Amen.
Ujione wewe ni nani katika Kristo.
Amen.
Anasema utambulisho huu umeupata kwa sababu ya ufunuo. You need a revelation. Unahitaji ufunuo wa utambulisho.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Now, something very strange. Something very strange. Anasema hivi. Hallelujah.
Amen.
Anamwambia, anasema sio damu na nyama vilivyo kufunulia haya.
Yes.
Petro ametoka kumwambia Yesu, wewe ni. Don't you miss this. Wewe ni.
Christ.
Wewe ni Kristo. Na baada ya Petro kuwa amepata ufunuo wa Kristo ni nani,
Yes.
ndipo Petro akapata ufunuo wake yeye
Mm-hmm.
ni nani. Kwa sababu ni aliposema wewe ni Kristo, ndio ambapo Yesu akasema wewe ni Petro.
Amen.
Alipewa ufunuo wa yeye ni nani Petro alipopata ufunuo wa Kristo ni nani.
Mm-hmm.
The reason is Utambulisho wako wewe upo ndani ya utambulisho wa Kristo.
Amen.
Ili ujijue ni sharti umjue Kristo.
Amen.
Ili upate ufunuo wako ni lazima upate ufunuo wa Kristo.
Amen.
You are in him, wewe uko ndani yake.
Amen.
Wewe uko ndani yake na yeye yuko ndani yako.
Amen.
Kwa unapopata ufunuo wa yeye ni nani, katika huo ufunuo utapata kujua wewe ni nani.
Amen.
Hauwezi kujijua kama haujamjua Kristo.
Amen.
Hauwezi kujiona kama haujamuona Kristo.
Amen.
Ufunuo wa Kristo ni nani ndio unaokupa kujua wewe ni nani.
Amen.
Ufunuo wa wewe ni nani upo katika ufunuo wa Yesu ni nani ndani yako. Are you hearing what I'm saying?
Amen.
Are you hearing what I'm saying, kanisa?
Yes.
This is very important. Neno la Mungu linatufunulia Kristo, linatuonesha Kristo, na tunapomuona Kristo, talk to me, tunajiona na sisi.
Amen.
Kwa sababu kila Kristo alicho hayuko kwa ajili yake, yupo kwa ajili yetu.
Amen.
Kila ufunuo wa Mungu kuna upande wa pili wa mnufaikaji wa huo ufunuo.
Amen.
Unaposema Mungu ni mwenye nguvu, unatakiwa ukumbuke hizo nguvu sio tu kwa ajili yake, lakini ni kwa ajili yako wewe ambaye amekuumba kama fahari yake.
Yes. Amen. Amen.
Unaposema Mungu ni mwenye hekima, upande wa pili unatakiwa ujue wewe ndio mnufaikaji wa hiyo hekima ya Mungu.
Amen.
When you know him, you get to know yourself.
Amen.
Unapomjua unafikia kujijua.
Amen.
Unapomuona unafikia kujiona.
Amen.
Yeye ni yote aliyoko kwa ajili ya wewe kuwa kitu fulani.
Yes. Amen. Hallelujah.
Unapata ufunuo wa kujua wewe ni asiyedhurika kwa sababu tayari umepata ufunuo wa kujua yeye ambaye uko ndani yake na yeye ambaye amegeuka kuwa ndani yako, amekufanya kuwa ni kitu kisichowezekana kwa adui kuweza kumdhuru.
Amen. Mm-hmm. Mm-hmm. Amen.
You get to know kwamba hata sumu ingeingia ndani yako haiwezi kuyakatisha maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu umemjua yeye aliye ndani yako. Amejiita yeye ni ufufuo, yeye ni uzima, yeye ni chanzo cha maisha.
Na Amen.
So you know, hata sumu ikiingia ndani yako wewe ni asiyedhurika kwa sababu
Amen. Amen.
unapomuona yeye utajiona na wewe.
Amen.
Ukipata ufunuo wake utapata na ufunuo wako wewe.
Amen.
Watu wa Mungu, study Christ.
Amen.
Msome Kristo.
Amen.
Msome Kristo.
Amen.
Ukimsoma Kristo ukapata ufunuo wa Kristo, utapata ufunuo wewe ni nani.
Amen.
No wonder Paulo akasema hivi, hatuna jumbe nyingi za kuhubiri, tuna ujumbe mmoja tu.
Mm-hmm.
Anasema nilipokuja kwenu sikutaka kujua mna matatizo gani, sikutaka kujua mna changamoto gani, sikutaka hata kujua mna nguvu gani. Nilichojali ni kitu kimoja tu, Kristo amesulubiwa.
Amen.
Hilo pekee ndio jambo la muhimu.
Yes.
Mkilijua hilo lita affect maeneo mengine yote ya maisha yenu.
Amen.
Mkipata ufunuo wa Kristo ni nani, mtapata ufunuo wa ninyi ni akina nani.
Amen.
Sema mimi ni asiyedhurika.
Mimi ni asiyezulika.
Sema mimi ni mwenye nguvu.
Mimi ni mwenye nguvu.
Wanaoamini wako wapi? Sema mimi ni asiyedhurika.
Mimi ni asiyezulika.
Mimi ni mwenye nguvu.
Mimi ni mwenye nguvu.
Hallelujah.
Amen.
You are powerful.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu aliyeko ndani yako.
Amen.
Sisi ni wenye nguvu sio kwa sababu yetu, ila ni kwa sababu ya yeye aliyeko ndani yetu.
Yes. Amen.
Tumejijua ni wenye nguvu kwa sababu tumemjua aliyeko ndani yetu ni mwenye nguvu.
Amen.
Tunaweza kusimama mbele ya adui hivi bila tashwishi yoyote, bila tone la wasiwasi.
Mm-hmm.
Sio kwa sababu ya sisi wenyewe, ila kwa sababu tumemjua yeye ni nani.
Yes. Mm-hmm.
Greater is he that is in us.
Amen.
Aliyeko ndani yetu ni mkuu kuliko aliyeko ulimwenguni.
Amen.
Anasema Kristo ndani yetu ni tumaini la wokovu.
Amen.
Ndio maana unashangaa tumaini halikatiki kwenye maisha yetu.
Yes.
Why? Tumemjua yeye ndani yetu kiasi kwamba tumeweza kujijua sisi ndani yake ni nani.
Amen.